Mtazamaji, hapa ni eneo la Kawe kanisani. Leo nakuletea makala fupi kuhusu kuku na njiwa wa design yake, njiwa wa urembo kama hivi, huyo hapo unayemuona. Basi mwenye hawa kuku ndo huyu hapa Mwarabu. Utajua hawa ni kuku aina gani, wanatoka wapi. Na njiwa kama huyo amejichanua kama tausi. Sawa, ukimchinja mmoja si gharama yake inakuwaje? Huyu sijui ni jogoo na mtetea.
Huyo jogoo na mtetea wake.
Huyo ni jogoo na mtetea wake.
Anaitwa nani?
Na hutaki kuwachanganya
Hapana, hawa si wachanganya, kwa sababu ukiwachanganya unakuta kwanza majogoo wanaweza wakapigana, alafu wanaweza akaingiliana mbegu. Kwa hiyo badala ya kuzalisha kitu halisi pure, utazalisha chotara.
sana. Huyo yuko sijui kama bundi vile.
Huyo anaitwa Polish. Polish au kwa jina jingine ni Poland chicken, kuku ambao wenye vibwenzi. Na wa Polish unakuta kuna wengine manyoya yao yaliyosimama simama ambao ni frizzle Polish, na wengine manyoya yamelala, hao wanaitwa plain Polish.
Na hao hapa
Hawa ni Serama, asili yao ni Malaysia. Ndio kuku wafupi kabisa duniani. Ni mkubwa, ni wazazi wote wanataga, au wawili wote wanataga na jogoo wanazalisha, wote wanataga.
Nimependa ndio kuku wafupi kuliko wote duniani.
Na hata yule kule kama utamwangalia vizuri ana mlio tayari kuonyesha kwamba muda wote anaweza akataga, anatetea yule kule mwisho.
yule kule mwisho yule na jogoo.
Hawa ndio kuku wafupi kabisa duniani.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, na njiwa naye anautajua sijui.
Njiwa wako wa nchi tofauti tofauti, wako njiwa kwa mfano hawa ni wa Pakistani.
Hawa hapa.
Kama unavyoona maumbo yao ni makubwa na wanaitwa Lahore kutokana na kule walipoanza kuonekana. Lahore naona ni mji wa Pakistani. Na hawa hapa ni njiwa wa Marekani, njiwa tausi. Na wapo wengi.
Na huyu huku.
Au kwa wanaitwa blondinette au kwa jina la hapa kwetu lililozoeleka ni komo. Tukimwangalia hapa ana kama komo.
Kwa anaitwa njiwa komwe.
Njiwa komo.
Basi jogoo kalia mara moja tu nimemsikia, sijabahatika kuinasa.
Huyu ni silki. Huyo ni silki.
So mchezo. Anaitwaje huyo?
Silki, silki.
Ndio kutoka wapi?
Silki hao wanapatikana Marekani, Ujerumani na China vile vile. Walianza kuonekana katika nchi hizo miaka mingi tu ambayo iliyopita.
Mimi nimempenda huyu njiwa, yuko na pozi moja hatari sana.
Ndio alivyo hao.
Njiwa amevaa soksi.
Ndio alivyo. Na njiwa wako wengi na kila mmoja ana muonekano wake tofauti na mwingine. Huyo peke yake hata rangi ukimwangalia mpangilio wa rangi ni tofauti.
Na njiwa wengine.
Umeona? Huyo anaitwa Lahore. Sasa utakuta aidha ile rangi, wana rangi kama saba, kuna rangi hiyo, kuna rangi black. Lakini kifuani anakuwa vile vile mweupe.
Huyu kuku mfupi kuliko wote duniani, Uwezo wake wa kutaga ukoje?
Ndio. Anaweza akataga mayai 10, 15 mpaka 16.
Ndio.
Kwa muda gani?
Na kama unamlisha vizuri anaweza kuzidi mayai zaidi hayo. Kila siku anaweza kutaga yai moja.
Kila siku anataga yai moja.
Kila siku yai moja.
Kwa hiyo huyu tayari jogoo mkubwa huyu.
Huyo ni jogoo mkubwa tayari.
Sasa huyu sasa nikitaka kumla si shughuli, na chinja wangapi sijui.
Jogoo mkubwa. Hauwezi kula. Huwezi kula kwa sababu ukichinja hapo hupati chochote. Alafu kitu chengine hata kusema kwamba umle ni hasara, tunasema ni hasara.
Sasa hao wana kazi.
Kama utajitangaza kwenye biashara, ina maana kuku mmoja wewe akiwa 150,000. Sasa 150,000 utaenda kununua kuku wangapi sokoni? Kwa hiyo huwezi kula. Kama unachukua mtu una
Kwa hiyo hapo huyo jogoo mmoja shilingi ngapi kama yule?
huyo 150,000.
Na huyo mtetea?
Bei moja.
Sasa hao wana kazi gani kama kumla siwezi?
Ni urembo tu. Hao watu huwanunua kwa ajili ya kuweka kama bustani ya ndege nyumbani.
Aha.
Mtu unakuta unanunua ndege bei ghali, si hata tausi, tausi anauzwa bei ghali, lakini upige hesabu ya kumla. Unamfuga tu kama vile ndege bustani. Na hawa kuku ni hivyo hivyo. Hapo Hasa ukizalisha utaweza kupata kuku rangi tofauti tofauti, jamii moja. Kwa hiyo kama utakuwa nao 10, 15, 20 kwenye garden na wote wana rangi tofauti tofauti, unakuwa wanapendeza.
Na nasikia jogoo yule anajua kupenda tofauti na hao wa kawaida. Lina ukweli kiasi gani?
Kuhusiana na swala la kupenda ni kweli. Ni kweli, kwa sababu ukimzoesha kama hivi kuku akiwa anakaa na kama jamii yake kama hiyo ni wawili, anamzoea sana. Wakati mwingine unaweza ukamchukua kuku mgeni ukimtia humo, hata kama ni mke, unakuta anampiga mpaka ile amzoee zoee kidogo.
Huyu hapa ndio anapigana.
Huyo mfupi.
Anaweza kupigana na kuku hao kweli?
Mtata sana. Mtata sana. Huyo unamwona mfupi tu lakini mtata, anapigana vizuri tu.
Kwa hiyo ni jogoo mtata huyo.
Huyo ukimtoa hata na huyo hapo mkubwa anaweza akazipanga.
Jogoo mtata.
Eh?
Yule mdogo mimi natamani nione ngumi zao.
Ingawa atapigwa lakini lazima aonyeshe umahiri wake kama jogoo, na lazima aonyeshe tishio ili asionewe.
Ona kanajikuna. Ona kajogoo mtata huyo. Cheki.
Jogoo mtata anajikuna.
Jogoo mtata huyo.
Labda nikufungulie uone vizuri.
Sawa.
Hawaendi popote. Naweza nikafungua, nikachukua hivyo. Hapo utamuona vizuri.
Jogoo mtata huyo
Wala hawana shida sana. Umeona kama huyu kadogo tu huyu. Umeona
mdogo.
Ona analalamika, ona huyo analalamika.
ni mdogo tu. Unamuona hata jogoo.
Ulikuwa unaongelea mapenzi, anaona kwamba mke wake ameporwa.
Anaona sasa kwamba anataka kuchukuliwa hapa.
Cheki huyo. Mambo gani haya?
Kondo, utata umeonekana.
Vipi hapa naona umbile lao ni kubwa na manyoya yake ni mengi.
Hao wanaliwa.
Au analika hapo?
Au ni Brahma.
Hao unaweza ukamla.
Unaweza kumla, lakini hesabu za kumla vile vile huwa hazipo, kwa sababu hao ndo gharama zaidi kuliko hao wengine unaowaona.
Ndio.
Huyo hapo mmoja bei gani? Huyo hapo.
Huyo anauza 500,000 mmoja.
Huyo mmoja 500,000.
500,000.
So mchezo.
Hawa ni Brahma. Hawa ni Brahma wa kutoka Marekani.
Kutoka wapi hawa?
Sifa yake ya kipekee ni nini?
Hawa ndio kuku Brahma. Brahma anatofautiana na kuku mwingine, maana kuna mwingine anaweza kukwambia mimi ninaye kuku kama huyo ana soksi, lakini Brahma anatakiwa awe na sifa zake ambazo zimtofautishe na mwingine. Kwa mfano utakuta hizo soksi, lakini pia ukiangalia umbo lake Brahma liko tofauti sana, hawezi kufanana na jogoo wa kawaida. Hata hii pembe hapa, hii pembe
Huo upanga huo.
Hawaendi mbali wakitoka nje.
haondoki.
Huo upanga huo.
Hata hii pembe haiwezi kufanana na huyu.